Maisha ni hatua. Usiharakie maisha, nenda kwa hatua. Mafanikio yamewekwa katika majira. Usirukie majira, nenda kwa majira ulionayo. Maisha yapo katika kipimo cha neema. Fanya vitu kwa neema ulionayo kwa sasa. Epuka kujipa majukumu mengi ya kifedha kwa mara moja. Financial frustration ni matokeo ya kujipa majukumu mengi ya kifedha kwa mara moja. Kuchanganyikiwa kifedha ni matokeo ya kujipa majukumu mengi ya kifedha. Maanguko ya kifedha hutokana na kujipa majukumu mengi ya kifedha. Mfano, kwa nini unaishi kwenye nyumba ya kupanga ya chumba kimoja na sebule, alafu mtu huyu aliyepangisha nyumba ya rumu moja, hata kama ni rumu mbili, lakini nyumba ya kupanga, unaenda kwake asubuhi, mume anatoka, mke anatoka, mtoto anatoka, wifi anatoka, shemeji anatoka, binti wa kazi anatoka, na dada anatoka. Unajiuliza, maana yake mwingine alilala sebuleni, mwingine chooni, mwingine store. Sasa sifundishi chuki, naomba unielewe vizuri sana. Kwa nini unataka kuwa msaada wakati sio majira ya kuwa msaada? Kwa nini ndugu watoke kijijini waje kwenye nyumba yako ya kupanga? Kijijini kuna ndizi, unaweza ukarukia hata ndizi ya mtu ukala umelala. Mjini kila kitu unanunua. Kwa nini ndugu unakuja unakaa kwa ndugu mjini mwezi mzima na unaona kabisa haya maisha wanapambana, ila kwa kuwa ni mzee wa kunia makuu, ni mama wa kunia makuu, unakaa na ndugu sita mpaka mwenye nyumba anasema itabidi nikupangishie, maana hili umelifanya bweni, sio nyumba tena, hili ni bweni. Na we ndugu hauna aibu, unatoka unakotoka, vijana wanaishi mjini nyumba ya kupanga, unakaa pale wiki mbili, wiki tatu, mwezi, uko pale. Kwa nini unafunua umaskini wa kwenu? Kwani wasingeoana ina maana ungeishi wapi? Bibi umetoka kijijini unakaa pale kwa kijana, umekaa kwa binti. Binti anasema huyu mama mke, Mungu wangu, bora nisingekutana naye, bora nisingeolewa na huyu kijana. Kijana anasema bora nisingeoa huyu. Maana yake kijana anajiuliza, nimemoa binti, nimeolewa na kijana, ama nimeolewa na boma, nimemoa binti. Mama umetoka kijijini unakaa pale wiki, mwezi na umezeeka. Vijana wakitaka kutoka hivi uko pale. Ametoka bafuni uchi, anakutana na bibi, unaangalia kwa jicho moja, anajiuliza Mungu wangu, huyu si atanilani sasa. Kwa nini mnajidhalilisha? Kwa nini unaenda kwa mtu aliyepangisha unakaa mwezi? Nani aliyewaloga ninyi? Na hamna hata aibu kweli? Hakuna aibu. Usiseme ni chuki, nisikilize. Mimi ni mtumishi ninayefundisha familia, na kila mwezi tuna wiki ya familia na kongamano la familia na mfungo wa familia na sadaka ya familia, na nawafundisheni kupenda familia. Lakini kwenye ujinga tuelezane ujinga. Unaona kabisa hawa watu wanaishi mjini. Imagine dada, shemeji, wifi anakaa kwenye ndoa ya watu mwaka, wakibadilisha nyumba ya kupanga anaama nao, hilo si irizi. Wakihama nyumba ya kupanga, imagine wanandoa wanazidiwa kiuchumi, inabidi watafute nyumba ya laki, watoke nyumba ya 150,000, wanahama na wao wanahama nao kama vile litoto lao, na wao wanahama nao. Mmoja analala chini. Ndio maana kuna familia zikiwa zinaamka hapa mjini, ukifanikiwa kusikiliza dirishani utasikia wewe unanivunja mgongo, kwa sababu mwingine alikuwa amelala juu, sasa inabidi apite juu ya mwenzake. Mpaka jikoni wanatoa masufuria usiku, watu wanalala. Ndio maana kuna watu ukibisha hodi asubuhi hawakufungulia hapa mjini, inachukua kama dakika 10, maana yake magodoro yanatolewa sebuleni, vitanda vilikuwa vimewekwa juu vinarudishwa chini. Kwa nini mnazurura kwenye nyumba za watoto ambao bado hawana uwezo? Nani aliyewaloga nyie? Oh, mimi ni mama, mimi ni mama yao. Mama yao huna kiasi. Biblia inasema uwe na kiasi. Unakaa kwa mtoto miezi miwili, wewe si mganga wa kienyeji. Hauna maana yake kama huna kiasi wewe ni kiasi. Nani atakayewaambia haya nisipowaambia mimi? So kuna watu wenye maumivu ya moyo kwa sababu wanaumia. Ananunua karanga, nadhani anaenda kula na mtoto, anakumbuka kule kuna mama mkwe, kuna wifi, kuna shemeji, bora ni ile peke yangu. So anakuja ameumia moyo na bleed, na mama yuko pale ameweka miguu juu ya meza na anasema mkinisumbua nitawalaani, umri wangu naruhusu kulaani. Wewe ni mchawi. Subiri wapate uwezo. Halafu na ninyi wanandoa, kwa nini hamui wawazi kwa familia kwamba kwa sasa jamani, tungetamani kijiji kizima kikae humu ndani, lakini kwa sasa hatuna hiyo neema. Tulieni, Mungu akitupa neema mtakuja mjini. Una masifa na wakusanya pale, unashindwa kujua hii nyumba haina kichwa, haina mama mwenye akili. Unajua Rais Magufuli alisema kiutani, akasema ili uweze kusimamia mradi wa serikali, kama itataka ule bangi uvute bangi ya Iringa, nenda Iringa. Mimi nakushauri ili uweze kuisimamia nyumba yako, kama itataka uvute maandiko, vuta. Watoto wanakulia makuzi ambayo wanamuona bibi hapa, wanamuona babu hapa, dada, wifi, shemeji. So watoto hawapati mahaba ya wazazi kwa sababu muda wote kuna baba yuko pale, ametoka kwake, amekaa kwa nyumba ya watoto ya kupanga, ni baba. Kwa kila saa nataka kujua mlikuwa mnaongea nini? Mbona mume wako hajanisalimia, mna nini? Kuna ugomvi wote? Oh, kwa hiyo ni kiranja wa familia za watu. Fukuza. Fukuza. Hii ndo hivi vijana watafurahia lini wao sasa ndoa jamani? Unajua ndoa za vijana unajua nini, imeshazeeka. Vijana kuna saa wanapenda wakimbizane huko ndani wakiwa uchi, unakimbizana saa ngapi? Kuna mama mkwe yuko pale amejitundika mwezi wa 6 huu.
Shemeji wifi yuko pale, na mke wa watu tu akikosea, kaka yenu akirudi anamwambia mke wako naona anataka unajua kufukuzia kwambia toka. Kwa nini? Si mke wako wakati tumekaa hapa amesema sogea ni deki tu wakati tunaangalia TV, muonye mke wako. Hasa mke anajiuliza, hivi nimeolewa na huyu au na dada yake au na mdogo wake? Sasa mimi niishi maisha. So kuna mwanamke hapa moyo wake una maumivu kwa sababu kule kwake mume amelundika ndugu zake. Mwezi wa 8 huu wako pale na wafanyi chochote, wameweka miguu juu, mama ndiye apike alete chakula, na wakileta chakula wanakitoa makosa. Mwingine ni baba na maumivu kwa sababu mke wake hana akili, amemleta ndugu yake, amemleta kaka yake, amemleta dada yake na mama yake, wote wako pale, nyumba ya kupanga.
Subscribe sasa pale YouTube kwa kusearch Mbingu Duniani TV, madhabahu kamili ya neno na maombi.